Namba moja, fuatilia ndoa zote zenye amani. Of course zinaweza zisiwe zote kwa sababu ziko nyingi. Fuatilia ndoa baadhi zenye amani, halafu ujue kwa nini wana amani. Je, wana amani kwa sababu wao ni malaika? Nini kinawafanya kuwa na amani? Je, wana amani kwa sababu hawatofautiani? Kwa nini licha kutofautiana hapa na pale, lakini bado wana amani? Hiyo ni ya kufanya, itakusaidia kukujenga juu ya vitu fulani fulani. Mimi zamani niliamini kwamba ndoa zenye amani basi hata kugombana wagombanaji. Kumbe watu wanatifuana humo ndani kwenye majumba humo hujapata kuona, ila ni jinsi wanavyohandle changamoto zao. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kujua, na unapozifuatilia lengo ni kujifunza. Yaani pointi kubwa ni kufanya nini? Kujifunza. Ndio hawa wenzangu wanaishije hawa, wanachukulianaje hawa, mambo yao yanakwendaje hawa jamaa? Ehe, hicho ni kitu cha kufanya.